Wadogo zako wanafanya makubwa sana katika mziki. Tunaona kina Harmonize wanafanya show nchi za nje, lakini still kumekuwa kuna negative comments. Wakati unapambania mziki kulikuwa hakuna sana show za nje. Unafurahia kuona wasanii wakipambania show zao za nje?
Of course, sasa unapokuwa unashiriki hata ikiwa mashindano yoyote yale, unatakiwa uwe na exposure, kwa maana uwe unatoka kwenda kushindana na wenzio kwenye mataifa mengine. Ndio maana Simba, Yanga wanakwenda huko, si mawapi, ma Nigeria, mawapi. Kwa hiyo ni exposure moja wapo. Yeah.
Okay, sawa. Kujaza kuto kujaza isiwakatishe tamaa.
Hiyo haijalishi, cha msingi umefikia target. Unafikiri ukiachilia mbali masuala ya kujaza, kwanza umefika?
Umekufa kiume.
Fika kwanza, masuala ya kujaza yatafuata. Yeah, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni hatua moja hapo.
Okay, sawa. Unachukizwa na hiki ambacho watu maybe wanamtupia lawama kwamba Harmonize maybe ajazi, tunaona kina Baba Levo anapost ile clip. Unachukizwa na hiko kitu ambacho wanakifanya watu kumvunjisha mtu tamaa?
Amna, mimi sichukizi. Kwanza kitendo cha mtu tu kualikwa kwenda kuperform, mimi kwangu mimi hiyo kwangu mimi ni hatua kubwa. Kwa hiyo masuala ya kujaza asijaze, hiyo mimi kwangu mimi si kitu.
Kikubwa ameenda.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaona levels za wasanii wa kibongo bongo kuko compete na Nigerians sasa hivi?
Mwendo tunao, tunakwenda. Tutafika.
Taratibu taratibu. Okay, sasa tumalize na hili hapa.
Tutafika. Yeah.
Diamond ndo mtu wa kwanza kumuuzia gari, Selika, Toyota wakati huo.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Lakini ukaribu wako hatukuoni tena na Diamond kivile.
Hapana, ni mdogo wangu, rafiki yangu. Tunakuwaga na wasaa, tunaonana, tunasalimiana. Hivyo sio lazima tuwe pamoja kila siku, hapana. Siwezi kuwa kwa sababu yeye ana mambo mengi na mimi pia na mambo mengi, kwa hiyo tunapopata muda tunaonana. Yeah, of course.
Respect na heshima iko pale pale. Okay, sawa.
Ni mtu mwenye heshima sana, ni mdogo wangu, hana tatizo na mtu.
Okay, sawa. Pia ukaribu wako na Harmonize tuje kuona.
Hana kabisa.
Ushakutana naye maybe karibu?
Ni mdogo wangu pia, hana tatizo na mtu.
Alikiba?
Ni mdogo wangu pia, hana tatizo na mtu.
Okay, sawa. Swali la mwisho, sorry bana. Mimi natamani kukuona siku moja Ben na muonekano, kwa sababu katika watu ambao ni muonekano ni wewe. Of course umetumia muda mrefu toka wakati huo analog, hakuna vingamuzi, Ben anawaka. Hivi ulishawahi kwanza siku moja maybe kurudi katika maybe utoe bamba tu bamba ngoma, kwa sababu naamini kuna wasanii ambao utafunika kimuonekano.
Coming soon.
Beni mpya
Coming soon.
watakaa.
Ah, mno.
Nakushukuru sana bro.
Aba, asante.